Everybody know guys, ebana tunaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Upeke News Family. Ebana tunaendelea kupekenyua na leo tumefanikiwa kupekenyua baadhi ya mambo. Tumefanikiwa kupekenyua kuhusiana na swala zima la bwana Barnaba aka Muuza Madafu. So guys, leo tumefanikiwa kukutana na mdogo wake Barnaba Muuza Madafu. Hivyo basi tutapiga naye story mbili tatu ili kujua ni nini kinajiri au ni nini kinaendelea kuhusiana na swala zima la kaka yake. Je, ni madafu au kuna namna? Ebana inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bana, leo tumekuja na maswali mawili matatu au kama sio manne basi matano. Ndugu yangu, kwanza wewe ni wangapi katika familia yenu wewe na Barnaba?
Mi ndo watano, Barnaba yeye wa nne.
Kwa hiyo yani Barnaba yeye ndo kakuachia.
Anaitwa Barnaba Alexandra na mimi naitwa Castro Alexandra.
Unaitwa Castro Alexander na Barnaba Alexander. Mbona hivi yule jamaa kwanza biashara zake asilimia kubwa anafanyia wapi?
Sana. Muda hadi Kenya. Ona shatembea mikoa tofauti tofauti kuhangaika hangaika, ni biashara location moja. So hapa Dar anafanya biashara.
Du, I say kweli noma sana ndugu yangu. Sasa mimi nitaka kujua jambo moja. Je, anafanya biashara mikoa mbalimbali. Au madafu anatoka nayo Dar au madafu anayakuta katika mkoa anaoenda?
Yule anayapata sehemu tofauti tofauti. Mfano kama kwa Dar es Salaam anayapatiaga kule Kigamboni, kule kambi ya jeshi kule. Kule anayapata. Dodoma anachukuliaga kuna sehemu inaitwa Makutupola. Kule huwa pia kuna sehemu anayapata madafu. Yaani sehemu tofauti tofauti anayapata hayo madafu.
Du, I say mbona kama unanitisha sana kwa sababu hizo sehemu zote ulizozitaja ni sehemu kubwa sana, ni sehemu nyeti ambazo dani yani zote hizo ni kambi za jeshi. Sasa ndugu yangu, yeye jamaa huyo madafu anafuataje kambi za jeshi?
Shida yeye kwani kufanya uhalifu. Yeye anaenda kuchukua biashara. Sasa kama vitu vinapatikana pale.
Lakini kuna watu wanasema walimuona anashuka juu, yani anashuka kutoka juu, yani kuna kwenye pipa, yani anashuka kutoka juu. Mbona hatuelewi hapo kuna namna gani hapo inaendelea?
Ni kwamba alikuwa anashuka kutoka juu, nasemea yule yule komando.
Ya huyo huyo anashuka kutoka kwenye ndege bwana, yani huwezi kutofautisha kabisa. Sasa tulikuwa tunataka kutujue kwa sababu ukizungumzia madafu, madafu anayapata kambi za jeshi, na ukiangalia siku ile aliyeshuka pale ni mbona kama ni yeye kabisa.
Yule ambaye alishuka pale nani, mimi mwenyewe niliona, nilimwangalia, lakini ni yeye, lakini sio yeye.
Asa mbona kama unanichanganya, ni yeye afu sio yeye? Yani hapo kidogo unakuwa umeniacha. Hebu tuweke wazi yani kabisa, ni yeye au sio yeye?
Kwa sababu hata mimi mwenyewe hilo swala linanichanganya. Unajua Barnaba sijawahi kumuona ajihusishe na mambo ya serikali serikali. Yaani Barnaba hata ukimkuta mtaani yeye mambo yake kilimo, unaona? Ila ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi mazoezi, unaona? Lakini kuhusiana na lile swala mimi sijajua ni yeye au sio yeye. Ila ni yeye. Au sikia, sio yeye.
Aisee, tunapata ukakasi mkubwa sana kutokana na huyu jamaa anatuchanganya sana. Maana kuna muda anasema ni yeye, kuna muda anasema sio yeye. Lakini tutaendelea kujua kwa sababu tunaendelea kupekua, basi tutapata mengi sana kutokana tumekutana na mtu ambaye ni ndugu yake. Umesema unaitwa nani nani?
Mimi naitwa Castro Alexandra.
Bana, tumekutana na Castro Alexander ambaye ni ndugu yake na Barnaba Alexander. So guys, inaonekana kabisa hawa jamaa ni ndugu. So tutapata ukweli uliojificha, lakini japokuwa ukweli unaendelea kujificha kutokana tunakutana na maswali majibu mawili, ni yeye au sio yeye. Lakini tutafika tu sehemu ambapo tunahitaji. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unajishughulisha na nini hasa?
Mimi najishughulisha na biashara ya kuokota makopo.
Sawa, kwa hiyo tusije tukashangaa leo unaenda kuokota makopo Ikulu.
Inawezekana muda mwingine unajua Ikulu kunaweza kukaa kuna biashara biashara au kuna sherehe pale. Katika zile sherehe unakuta wanakunywa sana maji. Kwa hiyo wanapokuwa wanakunywa maji, kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikaenda na fuko langu pale nikaokota makopo. Kwa hiyo ndio hivyo, siku anaweza kusema komando, unaona? Kwa hiyo ndo kama kilichomkuta blaza yangu. Blaza alienda kuuza madafu, kwa bahati nzuri akabahatika kumuuzia mama madafu, unaona? Lakini mwisho wa siku akaanza kusema komando komando. Kwa hiyo mimi nimejitambulisha mapema, mimi ni muokota makopo. Unaona, siku nikaenda labda kumetokea Ikulu kuna sherehe pale, watu wanakunywa maji wanatupa makopo, sinaenda kuokota. Nikiokota wataanza kumbe komando, wakiniona sehemu nyingine. Unajua watu wawili wawili tunafanana bwana. Unaona, afu kingine labda niwaambie wananchi wasitake kujua mambo ya watu. Unaona, wao wana akiba ya maneno. Yaani labda tuseme kwa huo muda ambao wanatafuta Kumjua blaza ndo yeye muuza madafu, afu pia ni yule yule ambaye ndo komando. Mfano sasa wamejua kuwa muuza madafu ndo komando, wao itawasaidia nini? Umeme utaacha kukatika Tanzania, unaona, au maskini utawatoka? Kwa hiyo huo muda ambao wanajadili kumtafuta Barnaba ni komando au ni muuza madafu ni muda ambao wao itakuwa wafanye kazi. Yaani ndio maana Tanzania tuendelei kwa sababu ya kufuatilia maisha ya watu. Unaona? Kwa sababu yule kama wangejua kwamba huyu ni Barnaba ni komando, ndo yule yule. Waache mambo. Wenyewe cha kufanya wafanye kazi. Kwa sababu mtu unakuta unamuongelea nani huku Barnaba, wakati huo huku unadaiwa kodi. Unarudi nyumbani unaambia bwana umeme umeisha, tunataka hela. Unaona, oh sina hela leo sijafanya kazi. Kumbe muda ambao itakuwa ufanye kazi, wewe una muda wa kumuongelea Barnaba. Yaani blaza ukiacha kazi yake ya jeshi, yani anapata matangazo mengi. Na hapa yenyewe ninavyokuambia, watu wanamuongelea sana blaza yangu. Na hivyo wanavyomuongelea blaza anapata matangazo mengi. Unaona? Yaani mfano anaenda huku anafanya biashara tangazo, huku analipwa, unaona? Na kila pale anapoenda kufanya tangazo pia na madafu anaenda nayo. Anaitwa kwenye interview, akienda kwenye interview madafu yake hayaachi, anaenda nayo. Na hapa yenyewe ninavyokuambia, blaza muda sio mrefu mtakuja kumuona kwenye Jua Kali. Unaona? Maana Jua Kali uwaga wenyewe hawaangaliagi wasanii, wenyewe wanaangalia mtu maarufu tu wanampachika. Na hapa yenyewe kuna movie nyingine ya kijeshi inakuja kutoka. Unaona? Tena pia blaza atakuwepo.
Yangu. Hivi unapajua kwanza kakako anapoishi?
Blaza Barnaba tulikuwa tunaishi naye pale nyumbani. Lakini unajua Barnaba ni mtu ambaye hapendi mambo yake kuweka public. Yaani kuna baadhi ya mambo hata sisi wenyewe ndugu zake anatuficha. Kwanza hata simu yake akipigiwa huwa hapendi kuongea mbele yetu. Unakuta simu ikiita anatoka nje, anazungumza huko muda mrefu, baadaye akirudi anaweka simu mfukoni, ndo mnaendelea na mazungumzo mengine. Na kuna muda unakuta anapotea hata siku 3 4 halali nyumbani. Unaona, mkimuuliza bwana ulikuwa wapi, mbona hujasema, hujaaga, kwamba nilikuwa na michongo yangu tu ya hapa na pale. Kuna kipindi alipoteaga, unaona, kama miezi 6 7 hivi. Tukaja kugundua kwamba yuko Libya. Unaona, sasa kipindi hicho ndo ikatokea ile Saddam Hussein, sijui mara imeenda imerudi, unaona? Lakini baadaye akaja akarudi. Alivyorudi sasa ndo akawa yani pilika pilika zikawa nyingi. Unaona, kuna muda akawa anaonekana maana kambi ya jeshi, kuna muda akawa anaonekana ndo huko Makutupola huko akawa anaenda, ukimuuliza bwana vipi, sasa mimi kule kuna biashara zangu ambazo nafuatiliaga, unaona, na akitoka huko ndo akawa anarudi na madafu. Unaona bwana, mimi biashara yangu ambayo nafuatilia ambayo ndio hiyo biashara ya madafu. Ndio maana mimi nikawaza kabisa moja kwa moja kwamba itakuwa kule kambi ya jeshi pia kuna mashamba unajua ya madafu, kwa hiyo yeye anakuwa anaenda kulangua langua kule. Unaona, na kuna siku moja hivi nilimbahatishaga, alikuwa na kofia fulani hivi na mabaka mabaka. Unaona, ikawa na mabaka mabaka fulani, lakini ile kofia nilivyoangalia mabaka yake yalikuwa ni kama ngozi fulani ya chui hivi.
Bana, watu wanataka kujua kazi yake kubwa haswa kakako Barnaba. Kazi yake haswa ni ipi yani?
Unajua Barnaba bwana, kwa ufupi ni mtu ambaye haeleweki. Unaona, kama hivyo mnasema mara muuza madafu, mara komando, unaona. Na sasa hivi nimemwona anaendesha bodaboda. Na nina mashaka. Unakumbuka ile interview ya TID ile?
Ipi? Who is this guys ya?
Kuna bodaboda alipita pale. Huenda yule akawa ni yeye Barnaba yule.
Da, ebana imekuwa ni ukakasi sana, ni ukakasi sana. Ebana, watu wanataka kujua nauli kutoka hapa Dar mpaka Dodoma ni shilingi 30,000 na kurudi ni shilingi 30,000, maximum kwa ujumla ni shilingi 60,000. So tulikuwa tunataka kujua biashara na biashara yake ya madafu, dafu moja anauza shingapi?
Dafu inategemea, kuna makubwa yale anauza buku, kuna mengine jero. Unaona, na ukisema uanze kuwaza nauli ya kutoka hapa mpaka Dodoma, si kwenda na kurudi, inakuwa 60,000. Hiyo si ni kawaida. Alafu tena sio hiyo tu, bado hapo hujapigia hesabu ya kula njiani, unaona. Lakini yule pale hela si zinatoka kwenye mfuko, kwa hiyo hiyo sio shida. Yaani yeye hata anao uwezo wa kwenda kuuza madafu. Nilikwambia kuna muda anatoka hadi Kenya anaenda kuuza madafu. Unaona, hela inatoka kwenye mfuko. Kwa hiyo kuhusu nauli wewe hilo yani usiliwaze.
Yaani mfuko ukisema mfuko hapo kidogo unakuwa umetuacha, umetuchanganya kidogo. Mfuko yani unamaanisha ni mfuko wa nini yani? Mfuko upi?
Mfuko wa umma, yule si mwanajeshi yule, lakini sio yeye.
Da, bana ni hatari sana. Ni hatari sana. Kwa hiyo yule Hassan anafanya kazi gani?
Nimekwambia yule ana kazi nyingi, madafu anauza, unaona, komando yule wa serikali. Lakini sio yule ambaye mmemwona anahutubia pale. Yaani yeye mwenyewe pia ni komando yule pale. Unaona? Na ukiwa mfano Unamchokoza chokoza, ukienda bila gadi anagawa wastani kwa idadi.
Bana, ni hatari sana, ni hatari. Tusije tukashangaa bwana, huu mwokota makopo tunamuona na yeye yupo anahutubia. Ni harakati tu za maisha. Bana, dunia imeficha mengi sana, ardhi imeficha mengi sana na mambo ni mengi sana. So guys, bana, endelea.
Afande Juma. Kuna watu nafanya mahojiano nao hapa afu nakupigia. Nakuja afande.